ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa, nianze kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile, Mwenyezi Mungu aliyeumba wanadamu wote, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mwingi wa rehema, humpa yeyote anayemtaka na anamnyima anayemtaka yeye. Sala na salamu zimwendee mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata mwenendo sahihi wa bwana mtume mpaka siku ya mwisho ya kiyama. Ndugu zangu, leo napenda niendeleze mwendelezo wa somo letu la jana kwa sababu ni somo refu kidogo la uzalendo. Watu wengi tunapozungumza mambo haya, kumekuwa na watu wanatutafasiri kwamba tunatengeneza udini. Mimi lugha naishangaa sana. Naishangaa sana. Brother, kama wewe akili yako bado ipo kwenye udini, ni akili za kishamba zilizopitwa na wakati. Dunia leo sio ya udini. Dunia leo ni ya kusimama katika mifumo ya haki na ya kweli iliyojaa elimu yenye maslahi na umma. Ndio dunia. Kama na mifumo ya zamani ya ajabu ya kidini, wewe ni mshamba. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani sura ya Hujurat, mbora ni yule anayemcha Mungu. Basi hakuna kujifalisha kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya chuki ni hakuna. Mbora ni yule mcha Mungu. Sasa wengine wanahisi kwamba mimi natafuta cheo, ndio maana wengi baadhi yao wananiita chawa. Mimi sihitaji cheo, sihitaji kuwa mkoa au kuwa wilaya wala ubunge. Mimi nafasi ndio nayo inatosha mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Wengine wanatafsiri kwamba mimi ni chawa, mimi sio chawa. Yaani utatafasiri utakavyoweza. Lakini mimi kiufupi kwamba siko huko ndugu zangu. Lakini kwanza taifa, kwanza taifa langu. Yaliyobaki sasa ndio tunakwenda. Ili niweze kutangaza mafuta haya. Waje hapo watu ni watoe mashetani. Niende msikitini kusali. Wakristo waende makanisani, ni kwa sababu ya amani ya taifa letu. Ni nchi iliyojengwa katika mifumo mizuri isiyokuwa na udini. Wengine wamekuwa wakinipigia simu sana kutoka Ulaya, wa Tanzania wanakaa Ulaya, Amerika, Warabuni wako nje wa Tanzania, kumbe wengi sana. Tanzania mama askofu, wachungaji, nashukuru sana. Nakushukuruni sana watumishi wa Mungu, mababa askofu, wachungaji, Mungu aendelee kuwaongoza na kuwasimamia. Mashehe mbalimbali wamekuwa wakinipigia simu, kina mama, wake kwa waume, vijana, wakinifariji, kunitia nguvu na kunisapoti. Wengine wamekuwa wakinitumia mpaka pesa ya bando. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa wale wanaochangia bando, wanatutia nguvu. Wengine wameniahidi kamera. Itakuwa ni jambo zuri kama mtatusaidia kamera na mtatusaidia laptop. Lakini siombi mtu asiseme unaomba unatafuta. Mimi siombi na wala sijamuomba mtu na wala simlazi. Yaani niko flexible. Ila napokea maoni ya wale wadau. Mimi kazi hii naifanya kwa kujitolea. Sasa nianze na Bwana Yesu Kristo kwa sababu tuko dini mseto na nitarudi katika Qur'ani. Naanza na hii Yesu Kristo kwa sababu msemaji wa juzi na jana Humphrey Polepole, yeye amekuwa karibu sana na imani ya Kikristo, anasema kila wakati anamsukumia Mungu. Lakini nataka nimueleze kwamba mamlaka na Watanzania wote wajue, na bahati mbaya Watanzania wengi hawajui kazi ya dola au kazi ya serikali. Kwanza nataka niwaambie serikali haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Serikali zote duniani haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu walioko ndani na nje. Serikali pale unapokubaliana nayo ukafanya yale inachoona ni sahihi, basi wewe utakuwa rafiki wa serikali. Wewe utakuwa rafiki wa serikali. Pale unapotaka kuivuruga, kuingiza ajenda zako zenye maslahi yako wewe, basi hapo ndio utakapoiona serikali kwamba si chombo Cha mzaha. Kwa hiyo nataka nianze na Bwana Yesu Kristo. Yesu nimekuwa namsoma sana kwa sababu mimi taaluma yangu ni hiyo, na ndio maana ninasema sana mimi ni mhubiri, siwezi kuhubiri nchi yenye vita. Yesu anasema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Huyo ni Yesu unayemwamini Polepole. Anasema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Kwa hata Yesu alijua Kaisari na maana ni ufalme wa kidunia. Unapokwenda kwenye mamlaka, waache wafanye mambo yao, kwa sababu ni serikali yenye mamlaka juu yako na juu ya watu wengine. Unapotaka kurudi kwa Mungu, basi ambaye ndio ya Mungu mpe Mungu, basi mpe Mungu haki yake. Hiyo ni Biblia yako. Naanza hapo. Jambo la pili, nagusa kwa Waislamu na kwa Wakristo, kwa sababu dini kuu hapa ni mbili, Waislamu na Ukristo. Katika Biblia na hata ndani ya Qur'an na katika historia za mitume na manabii, mitume walikuta tawala kali sana duniani kuliko hii tulionayo ya Tanzania. Ila tawala zile zilikuwa hazina mfumo wa vyama, zilikuwa na ufalme na usultani. Yahya bin Zakaria, Waislamu tunamuita kwa lugha ya Kiarabu anaitwa Yahya, wazungu wanamuita John. Kwa lugha ya Kiswahili inaitwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji, historia ya Ukristo inaeleza, mimi nimesoma Ukristo kidogo na ujua tu vizuri Ukristo. Na wala mimi sikuja hapa kwa ajili ya kumchukia Mkristo, kumchukia Muislamu. Na kama kuna kiongozi wa dini au wa nchi au wa chama kazi yake ni kuchukia watu kwa ajili ya dini zao, bado huyo mtu amefeli. Kwa sababu kazi ya kiongozi wa dini ni kuwakusanya watu, kuwaweka kwa kitu kimoja. Hata kama dini zao zina tofauti, wakusanye watu wafanye kwa kitu kimoja, alafu waeleze neno wanalotaka kuwaeleza ili wamkubali Mungu. Sasa mimi sizungumzi kwa kugawa watu. Ninapozungumza nchi, nazungumza kwa kuwakusanya nyoyo za Watanzania wote ziwe sehemu moja. Ila nikikaa sasa msikitini, nitawaambia Waislamu Mungu anatakaje kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu sisi Waislamu, Rabbana atina fi dunia hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani sana, wa fil akhirati hasana, na kule akhera tupe. Kwa dunia Mungu ameturuhusu. Mtume anasema jengeni dunia kama mtaishi milele, jengeni akhera kama mtaondoka kesho. Ili tupate twende mbinguni, duniani lazima tuishi na watu vizuri na tuijenge dunia. Sasa Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji kwa mujibu wa Kristo alikamatwa akawekwa gerezani, na baadaye Yohane alichinjwa na mamlaka, tena kwa kudhulumiwa kabisa, baada ya mtoto wa mfalme kucheza vizuri. Akaambiwa taka unachotaka, mama akamwambia nenda kaseme nataka kichwa cha Yahya. Wallahi billahi, Yahya ni nabii wa Mungu. Na Mungu ndani ya Qur'an katika sura 19 surati Maryam aya 15, Mungu alisema amani ilikuwa juu yake Yahya siku aliyozaliwa, siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa. Nabii wa Mungu anachinjwa na tawala za dunia. Mungu ndani ya Qur'an anasema amani ilikuwa juu yake Yahya siku aliyozaliwa, ilikuwa ni amani tu, hapakuwa na shari. Na siku aliyokufa Yahya alikufa kufa gani? Yohana Mbatizaji alichinjwa. Waliomchinja ni mashehe au mapadri au ulimchinja Ukristo au Uislamu? Yohana alichinjwa na mamlaka tawala za dunia. Nataka niwaambie watu wasijue tawala. Hamjui tawala nyinyi watu, hamjui kazi ya utawala, hamjui. Mimi najua, ninasoma vitabu. Na huwezi kuwa wewe usome vitabu na baki kama juha tu. Kazi yako kutukana watu kwenye mitandao, kuziaki serikali. Mimi siwatishi watu. Hizi demokrasia tumeletewa na watu wazungu ili tuje tuuane. Demo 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 tumeletewa na wazungu ili tuje tuuane. Lakini kwa mujibu wa Uislamu na Ukristo, wallahi na hapa hakuna demokrasia. Mwanadamu apewe uhuru wa namna hiyo wa kusema analotaka na kufanya analotaka. Ndio mwisho tawala za dunia zikaibaiba mambo ya kimungu, zikafika sehemu zikasema hapana, pombe haramu sawa, haramu gongo kwa sababu inatengenezwa na Mswahili na madhara, lakini konyagi na bia ni halali, lakini yote ni ulevi. Sasa ndio kufikia mambo hayo, unaona wanadamu tunachupa mipaka. Wanakwambia zinaa sio haramu, Haramu ni kumbaka tu mwanamke, umemlazimisha kama mtongoza amekubali ukaenda kulala naye, sawa, hakuna shida. Sasa hizo ndio tawala za dunia. Naomba leo mnielewe, na kiukweli kama mtonielewa mimi Mwaipopo na yasema mkabaki mnatukana, wewe chawa, wewe nani, Mungu atawahukumu kama mimi ni chawa, na Mungu atakuneni. Kama kuzungumza ukweli, kuambia wanadamu tuishi vipi na tawala za dunia ili tupate kuishi vizuri kwa amani na mshikamano, tukapate ufalme wa Mungu kule. Mimi naonekana chawa. Kwa kweli Mungu atakuhukumuni. Mungu atawahukumu. Mungu atasema na nyinyi. Haya nayoyasema Mungu anaona, na ndio mafundisho ya dini zote, uwe Uislamu hata uwe Ukristo. Hakuna dini inafundisha watu watukane serikali au kudharau mamlaka, haipo dini hiyo. Naamini haipo. Nendeni mkasome kwenye theolojia zenu. Na Waislamu nendeni mkasome katika filosofi zetu za kidini. Haipo. Haipo duniani, haipo. Kwa sababu ukimobilize kuichallenge serikali kila siku kiongozi wa dini, unaamrisha maovu. Serikali haitokubali, utasababisha mauaji. Yohana Mbatizaji anachinjwa kama kuku. Baba yake mzee Zakaria, yeye walimkimbiza, akakimbia, akaomba mti umficha, akaingia kwenye mti, kanzu ikabaki nje, yeye walimkata na msumeno. Huyo nabii au ni mitume wa Mungu, wanaongea na Mungu, lakini mamlaka zinawamaliza. Yesu Kristo kwa mujibu wa imani wa Kristo na kwa mujibu wa Biblia hii hapa, mimi nasoma vitabu vyote hapa na Qur'an na Biblia. Alipozaliwa tu mtawala alikuwa katoni Herode, akamtafuta Yesu ili apite naye ili amue. Kwa sababu alishapata hisia kuna mtu atazaliwa hapa atakuja kupindua ufalme wako. Sasa nyinyi mnachezea serikali, mchukue ufalme wake iwaachie tu. Alitaka kupita naye, wakamtoa mtoto pale Israeli. Baadaye alivyokuwa ndio akamrudisha tena pale Israeli, akaanza kuhubiri habari njema za Injili. Na kuelezeni maneno yaliyokuwa yameiva, maneno yako vizuri kabisa. Hatia yangu mimi ni nini mpaka nitukane serikali? Kama hoja kwamba kuna watu wanauawa, kama kuna mtu kamuua mtu, kwani mwisho wako wewe ni wapi? Mimi nikikuua wewe mwisho wako ni wapi? Nimekuua kwa kukudhulumu, kwa unyonge, lakini mwisho wako ni wapi? Wewe unaua watu, mwisho wako ni kufa tu. Ukiishi sana miaka 80, lakini miaka ya ladha na kusikia chakula na kulala na mwanamke mzuri, ukaenjoy, ukavaa nguo, ni miaka 55. Ukianza kuitafuta 60, ukafika 60, ukaipita 60 tu, mwili wako wote unakuwa kila ukisimama mgongo unauma, kiuno kinauma, macho hayaoni, ladha ya chakula usikii. Ni maisha ya dhiki au miaka kuanzia 63 mpaka 70, 80 ni maisha ya maradhi tu. Unaenjoy nini? Kwa mtu aliyeua, anayeibia serikali, kapewa nafasi ya kuongoza nchi, akawaongoza Watanzania, akawa waziri mkuu wa mkoa, mbunge, diwani, nani. Lengo lake kuingia kwenye serikali kwenda kuiba, jilimbikizie. Ndugu zangu wa Tanzania, mnapata shida bure, mnaenda misikitini na makanisani kila siku. Huyo mtu atakutana na mkono wa Mungu. Mungu yuko. Kuna watu wanapewa vyeo ili uwe mtihani kwao, na kuna watu Mungu anawaachia wapate mamlaka ya kinchi ili iwe sababu ya kupata sisi maisha. Kwa hiyo mwanadamu, punguza lawama. Lazima mambo ya uchochezi tuiambie hayafai. Kwa tunatukana serikali haifai. Sisi Waislamu tunaambiwa, Mungu anasema mnaweza mkalipenda jambo lilikuwa na shari, mkalichukia jambo lilikuwa na kheri ndani yake. Kwa hiyo hii kukaa kila siku kulani serikali, serikali ni yetu. Inapokosea si kazi yetu kumuomba Mungu waongoze viongozi wetu, wape hekima na busara, wajalie Mungu wafungue, wape huruma zidi ya sisi wananchi wao. Ndio kazi yetu, sio kulaani mamlaka. Yaani mimi niongoze na mwanasiasa mbovu anayetaka watu waandamane, anayekuja kuchallenge serikali. Tena angalia Mheshimiwa Polepole anavyosema, ni maneno ya uongo. Mtu aliyekwenda shule akaona Polepole kafilisika. Hivi kwanza nikuulizeni kweli jamani, Polepole ndo ana challenge serikali? Gwajima ndo ana challenge serikali, yeye ndo awe rais au yeye ndo anaongoza mapambano? Nataka nikwambieni, kuiondoa serikali ya CCM madarakani kwa hapa Tanzania, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, tumwachie Mungu tu basi.
CCM huwezi kuitoa, haitoki. Nakwambia nimeshaota mizizi na mizizi mingi hapa chini mirefu. Haitoki, inachakata kila siku, vijana inazalisha. Alipokufa Nyerere watu walisema basi CCM itaanguka. Mbona ipo? CCM haitoki. CCM ndio imeleta ukombozi kusini mwa Afrika. Afrika Kusini, Namibia, Mozambiki, Zimbabwe. Umeona? Ni CCM. Sasa kama ilisiweza kuwadhibiti wazungu kule na wakaondoka, ikapanga propaganda na wakaondoka wazungu. Wakati ule makaburu waliziachia hizo nchi, itashindwa kutudhibiti sisi hapa Tanzania? Fikiri tu hayo. Mimi nakupeni matunda future. Tanzania hapo alikuwepo makomrade wa siasa. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa comrade wa CCM. Akalizaini akaenda Chadema ili apate serikali. CCM wakacheka. Frederick Sumaye wamekuwa mawaziri wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaijua CCM. Walikwenda Chadema ili waiangushe. Watu walitandika kanga barabarani na kuna baadhi ya watu waliresign wakaenda wakafuata kule kina Mgeja na wengineo. Lakini wallahi CCM walikuwa wanacheka tu. Wanakwenda tu kama mbele kwa mbele, mliipenda wenyewe, mbele mtaisoma namba. Na kweli watu walisoma. CCM ilishinda. Watu wakaunganisha nguvu wakaita Ukawa, CCM ilishinda. Ukisema iliiba, kwani wewe, kwa nini wewe kuiba? Ina maana Mungu aliwalizia watu wezi? Kama aliwalizia basi ina maana wanafaa kuwepo CCM. Yaani ndio kweli. Kama unasema waliiba, wewe kwa nini ukuiba? Na kama Mungu wakati wanaiba akawalizia, ina maana Mungu kawalizia waendelee kuwepo. Sasa utakuja upambane wewe Polepole na CCM? Ujitekeze mwenyewe afu ucheke mwenyewe? Nani atakaye kuelewa? Uone kwamba unataka kuwaingiza baadhi ya vijana wasiokuwa na uelewa kwenye matatizo tu. La kwanza. La pili, sasa nieleze kidogo uelewa wako ulipokuwa uko chini, japokuwa ni political science degree. Na mimi ndo nasema kumbe kusoma sio kuelimika. Kuna mtu anasoma anabaki kuwa bubusa tu. Sikutukani na kuheshimu, wewe ni kiongozi. Umekuwa katibu mwenezi wa CCM chama kikubwa, umekuwa balozi, kwa ni mtu mwenye uwezo. Rais alikuona una uwezo na vyombo vyake vikaona una uwezo, lakini hawakujua yaliyoko ndani ya moyo wako, kwa sababu wao sio malaika. Lakini nalotaka niseme Polepole, nataka nikukumbushe nyuma. Wakati Rais Magufuli anachukua fomu ya urais, alichukua na nani kwa muhula wa pili? Hakuchukua na mtu. Na wewe ndio ulikuwa unamkingia kifua Magufuli. Magufuli kuna mtu pembeni alikuwepo anaitwa Bernard Camillus Membe. Membe alikuwa anataka naye kuingia kwa nguvu kuchukua fomu. Kakangu Magufuli nani Polepole umesahau na wewe ndio ulikuwa mwenezi. Ukasoma utaratibu wa kumfuta wanasiasa wa CCM Bernard Membe. Nani aliyemfuta? Sio wewe. Ni wewe. Paka marehemu Membe akasema jamani, vijana wadogo kama watu mwapokea ndani. Wewe ukasema out out. Wewe ukasema out out. Ni nani aliyafanya yale? Kwa hiyo mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kumbukeni ndugu zangu tunakotoka, kwa sababu msipende kuwa mnawachukia watu. Unasema kwamba eti oh, makamu wa rais kwanza kwa mujibu wa katiba haruhusiwi kuwa kugombea urais. Nani kakwambia umepata wapi? Si uongo huo, si chuki. Malawi hapo alikufa rais wa Malawi. Makamu wake akakaimu na baadaye akaja akagombea na akawa rais hapo Malawi. Kenya hapo mzee Jomo Kenyatta alikufa, makamu wake alikuwa Daniel Tolontong Arap Moi. Alipokufa Moi akagombea akawa rais. Tanzania hapa Ali Mohamed Shein amekuwa makamu wa rais hapa Tanzania bara, baadaye akapelekwa Zanzibar, amegombea amekuwa rais. Gharib Bilal alikuwa Zanzibar makamu wa rais, walikuwa wanatoa waziri kiongozi wakati ule. Kaja hapa amekuwa makamu wa rais. Sasa unaongea maneno gani? Ndio nasema political science kwa leo umesoma. La pili, kama ni katiba ni ya kwao CCM, hawakuvunja katiba ya serikali, ni yao wao CCM. Wakaamua tunapeleka katiba si makubaliano. Katiba ni makubaliano baina ya watu na watu, tuendeshe hivi chama chetu. Sasa CCM sorry, walikubaliana kwamba anayetakiwa kugombea ni Rais Samia na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi.
Walikubaliana wao, sisi anatuhusu nini? Haituhusu. Wamekubaliana wao, tena hakutaka Samia rais wa Jamhuri ya Muungano. Wao CCM ndio walisimama wakamshawishi. Unamlaumu Kikwete wa bure, mzee wa watu, na huna fadhila. Haya nayasema kwa wazi, moyo wangu mweupe. Kikwete rais mstaafu, historia yake kwa kusaidia vijana ndani ya chama na nje ndani ya chama, alifanya kazi kubwa sana. Hata wewe kukuinua, Jakaya ndio kakuinua. Kina Makonda wote hao ni Jakaya, kina Ally Hapi ni Jakaya. Hivi hata aibu huoni? Hata ule ubinadamu, hata huruma, unakwenda kumsema rais mstaafu kwa lipi? Maskini ya Mungu, alifanya nini? Hivi mtu mmoja Jakaya anaweza kawalazimisha mkutano mzima wa chama cha CCM kwamba Rais Samia aendelee? Inaingia akilini? Sasa mambo ni ya uongo tu. Sasa sisi tunazungumza kwa sababu mnajenga chuki na mipasuko katika nchi. CCM ndio chama kikubwa kwa Tanzania na Afrika Mashariki. CCM ndio chama kinachoweza kikatupatia viongozi bora na sio bora viongozi. Na kuelezeni wazi, na mimi nataka nizungumze hili neno moja. Na Mungu atusaidie. CCM ije iondoke wakati sisi tumezeeka tumekufa. Mungu atusaidie. Isiondoke leo wala kesho. Wallahi na hapa siku itaondoka CCM madarakani. Kuna watu nchi hii wakiingia madarakani, kuna watu siku anaapishwa tu, wao wamesha cross border, wamevuka mipaka ya Kenya, wanaondoka nchi. Na kuna watu wataifia Segerea hii nchi siku baadhi ya watu wataingia Ikulu. Na hili nasema kwa wazi na muwe makini sana wa Tanzania. Mimi nakuelezeni, kuna watu wakishaipata serikali, hata nyinyi maofisa wa serikali mtajuta, mnajidanganya, mtaishia Segerea, wengine mtakuwa wakimbizi nchi, hamtorudi tena. Chama ambacho kinaweza kikaimili misukosuko, matusi ni CCM tu, ndio inaotoa viongozi wavumilivu. Rais Kikwete alitukanwa sana wakati akiwa rais, lakini alikuwa anacheka mpaka akasema rais dhaifu. Mnyika amewahi kumuita rais dhaifu, mpaka Mbowe alimkanya akamwambia usiseme rais dhaifu, hakuna rais dhaifu. Mzee Ali Hassan Mwinyi watu walimtukana sana sana, mpaka ikafikia akataka kufukuzwa wanafunzi chuo kikuu. Mwinyi akasema mtoto akiunyia mkono huwezi kukata, unaukosha tu. Haya ni matunda ya CCM, ndio wanaandaa watu wenye busara namna hii. Rais Samia Suluhu Hassan mnamfanyia mambo ya hovyo sana, lakini anavumilia. Tena nataka nikuelezeni hata mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa Tanzania, hatutopata vyombo vyenye uelewa wanaofanya kazi kwa uzalendo, wallahi billahi na hapa, kama vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Ni utiifu hali ya juu. Ukiangalia historia alipokufa Mheshimiwa Magufuli, mkuu wa majeshi alipokuwa akizungumza wakati ule mzee Mapeo, Mungu ampe umri mrefu. Mapeo, kama ingelikuwa ni watu wa nchi zingine, ndio ilikuwa fursa Mapeo kukalia kiti cha urais na kujitangaza. Yaani ilikuwa tayari kabisa anakaa. Lakini kwa nini hakukalia kile kiti? Akasimamia katiba inasema, katiba inasema, katiba. Uzalendo na kukinai. Huo ndio mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Uzalendo na kukinai, wanao mkubwa. Ni wazalendo kweli kweli. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina uzalendo wa hali ya juu. Hivi nyinyi mnafikiri kuteuliwa kuwa kiongozi katika nchi, nyinyi mnafikiri ni kusoma tu basi? Ni mtu kusoma tu? Unaweza una uzalendo, busara, hekima na huruma katika nchi yako. Hukubali kwamba wewe ule bata watu wafe. Hauwezi kukubali. Nimepigiwa simu nyingi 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 sana. Wengi wanashindwa kunielewa na nafikiri sasa wameweza kuelewa kuhusu mafuta haya. Na sasa hivi mtu kanipigia simu, ngoja nifafanue. Naomba sasa mnisikize kwa makini. Kwanza nataka nikwambieni wa Tanzania na nje ya Tanzania, uchawi huko na wachawi wako. Na watu wanalogwa usiku kucha mchana kutwa. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafika wakati baada ya vifo vinavyotokana na kadari ya Mungu, vifo vitakavyoongoza vinatokana na uchawi na ushirikina. Uchawi unasababisha watu wafe, kukatisha uhai wa watu. Uchawi unasababisha kuharibu maisha ya watu, na kuna watu hawajui. Anaweza akawa ameoa mwanamke mwenye matatizo ya kishetani, Na wengine wanatumiwa na wachawi, lakini yeye mwenyewe sio mchawi, hajijui, ila anatumiwa na wachawi kwa kitabu cha wachawi usiku. Wengine wamechanjwa chale tochi za kichawi, popote anapotembea anaonekana yule ni wetu. Hawezi kupona, ni kazi sana kupona. Sasa mafuta haya labda niyaeleze, sio mafuta ya kula, sio mafuta ya uto kwamba hii ni mafuta ya sijui ya olive oil ambayo inatoka Spain na Italy kwa ajili ya kuondoa cholesterol, au haya mafuta ni sijui mafuta ya alizeti. No. Wallahi yoyote anayechukua mafuta haya akichukua chupa moja lazima atarudi tu. Lazima, sababu ataona maajabu. Kwanza kama una shetani mwilini au una uchawi, ukipaka mafuta haya tu mwili mzima, usiku lazima uone vitu vitatu. Jambo la kwanza, mwili wako utachoka sana. Jambo la pili, utaota ndoto, mtu anakuambia mbona unanitoa. Jambo la tatu, unaweza ukamuona kabisa mchawi anakufanyia uchawi kwenye ndoto, lakini sio live. Jambo la pili, kuna watu unashangaa wanakupigia tu simu, uko wapi? Sasa kuna watu wamefanyiwa uchawi, hata akiuza gari yake au shamba watu wanunui, hata akiuza nyumba watu wanunui. Kuna uchawi wa familia, familia nzima imelogwa au ina mashetani, familia yote imeharibiwa, anaangaliwa mmoja tu analogwa. Na kuna uchawi wa watu wanaojua kwamba anaangalia nyota yako. Jamani, kila mmoja Mungu kamleta duniani aje arelax katika maisha. Yale mambo ya kutudanganya mtu unapata unakwama maisha, mpango wa Mungu. Yaani mpango wa Mungu mimi nikwame au ufanikiwe, ndio Mungu kapanga hivyo? Sio mpango wa Mungu, mpango wa shetani. Sisemi watu wote tuwe matajiri mabilionea. Maisha tu ya kupata nyumba yako ya kulala kutokana na jiografia iliyoko pale nyumba. Kwa sababu huwezi ukaishi Mbeya vijijini wewe na nyumba kama iliyoko Dar es Salaam Masaki, hapana. Kila nyumba itahesabika nyumba na maisha kutokana na eneo unaloishi. Sasa Mwenyezi Mungu ametuumba ili tupate makazi mazuri ya kuishi, upate nyumba, upate mke, upate mume, upate watoto wasome shule, upate na usafiri wa kukutoa nyumbani kwenda ofisini au kwenda kuhangaika kutafuta riziki. Dunia hii, dunia, Uislamu una nguzo tano na dunia ina nguzo nne. Ukizikosa hizi nguzo nne za dunia, we umefeli na maisha yako yatakuwa ya dhiki sana, na ndio wachawi wanatupeleka tu yakose hayo. Nguzo ya kwanza ya dunia ni kuwa na mke mwema. Ukiwa na mke mwema mcha Mungu, wallahi umeshaipata dunia. Nguzo ya pili ya dunia ni kuwa angalau na kipando, unatoka nyumbani kwako una drive gari yako. Hiyo ni nguzo ya dunia. Nguzo ya tatu ya dunia ni kuwa na sehemu ya kuweka ubavu wako, unalala mwenyewe kwenye nyumba yako. Sio unafikiria kifikia mwisho wa mwezi mtu anakuja. Uwe na nyumba yako mwenyewe. Nguzo ya nne ya dunia na nguzo ya mwisho, uwe na sababu ya sehemu kwenda kupatia riziki. Unaamka asubuhi, unajua hapa ndipo nakwenda kutafutia riziki. Hizi nguzo nne za dunia, mtu yoyote awe Muislamu awe Mkristo, lazima azitafute nawe nazo. Kwa uwezo wa Mungu atampa. Sasa wachawi wanafunga hizo nguzo, unabaki unapata riziki. Unapata riziki tu basi. Muda unakwenda unakwenda unakwenda. Ndio kazi ya wachawi. Sasa haya mafuta yanakwenda kubatilisha, kuondoa sihiri. Ndio maana mtu akipaka kama na matatizo lazima mwili uchoke. Na uwezi ukafanikiwa maisha yako kama kuna mtu anakufanyia uchawi. Fanya utakavyofanya, huwezi kupata. Unajidanganya tu baba. Sasa mafuta haya mtu yoyote akiyataka, mtu yoyote akiyataka. Kwa Dar es Salaam tupo Magomeni Kagera. Tuko Magomeni Kagera. Ukishuka pale kituo cha mwendokasi kuna petrol station inaitwa Oilcom. Shuka pale nipigie simu, namba yangu hiyo hapo. Nafungua hapa ofisini saa 4, nafunga saa 11 jioni. Watu wa dini zote tunawapenda na watu wa kabila zote tunawapenda. Hatuna ubaguzi katika swala hili. Na kama una shetani wa kupanda, mimi namtoa hapa hapa. Alafu utalipia mafuta. Chupa moja ni shilingi 20,000. Labda niwaambie, kuna mtu anakupigia ameshajipangia, anataka chupa moja. Mimi kwanza siuzi mafuta, mimi natoa mafuta kwa watu kwa tibu. Natoa mafuta kama tiba, siuzi. Na unalipia kama tiba kwa sababu yanatoka mafuta ya mbali Spain, yanatoka Palestina. Hii ni zeti zaituni. Ndani ya Qur'ani imeitwa nuru, mafuta ya nuru. Katika Qur'ani surati Nuru sura 24 35 Mwenyezi Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Kwa mafuta haya Si mafuta yanayotoka Tanzania mabwana, eh? Watu wengi hata walioko nje na watumia Ulaya, Uingereza, kuna watu wako nje toka ameenda mpaka anaona aibu kurudi Afrika, hana lolote, anafanya kazi lakini pesa haikai. Na dalili nyingine, mtu aliyelogwa lazima utakuwa na mambo haya. Kwanza, kuota usiku ndoto za kutisha, maumivu makali ya kichwa, tumia mafuta haya. Mgongo kuwa unauma sana, mgongo unauma sana, ukipima hospitali hauoni chochote, lakini mgongo unauma, miguu inakuwa inakufa ganzi, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu ya tumbo, kusikia vitu vinatembea ndani ya tumbo, unakunywa kidogo ya mafuta. Hizo dalili za mtu aliyeharibiwa na aliyefanyiwa uchawi. Na kuna wengine wanalishwa mpaka uchawi. Na ukilishwa uchawi brother, mwili wako wote unaharibika, wote. Wote. Nuru ya macho kupungua bila sababu ya msingi, kushindwa kushiriki tendo la ndoa, mtoto wa kike kuzaa watoto wanakufa, mtoto wa kike hukai na watoto. Yaani hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi au na mashetani. Na mimi niwaambia, kuna watu wanakwambia, kuna mtu anakuja hapo kama shehe nitoe na majini wawili, lakini mmoja muache shekhe. Wallahi nakwambia ndugu zangu wa Tanzania na Waafrika wenzangu, hakuna jini mzuri anaweza kukaa kwenye mwili wa mwanadamu. Jini yoyote anapoingia kwenye mwili wa mwanadamu, huyo jini ni mbaya. Kwa hiyo kama unaye jini ni bora uwatoe wote. Mungu angetaka kutuumba tukiwa na majini, angetuumba hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka kutuumba sina viumbe. Jini mwema hawezi kumwingia mwanadamu hata siku moja. Hata siku moja. Ni sawa na mtu mwema anayefanya ibada hawezi kuwa jambazi. Kwa kuna watu hawajui haya mambo. Kubaki na shetani mwilini ni shida, atakuletea matatizo tu. Yaani hata ajifanya na kulinda, iko siku atakuharibia maisha. Na kuna ule uchawi wa kuharibu familia, unashangaa mtoto wako alikuwa mwema, kabadilika tu from nowhere. Kaingia kwenye bangi. Mumeo alikuwa mwema kabadilika, au mkeo alikuwa mwema kabadilika, akawa mzinifu, anaziniwa ovyo tu. Msichukue hatua za haraka za kuwatenga watoto, muwadhibiti na muwafuatilie. Wadhibitini watoto na muwafuatilie vizuri sana, ili mjue tatizo ni nini. Kuna watoto wengine wanaingia kwenye uraibu, kula milaa, kuvuta bange, kufanya mambo ya ovyo na hivi, kumbe mtoto ameshaingiwa na jini wa kishetani, jini wa kishirikina. Mpaka mfumo wa liwati, kuna watu liwati wanaanzishiwa na mashetani. Wallahi, kasomeni vitabu vya kitiba. Kuna mtu anaanzishiwa liwati na jini wa kishetani. Usagaji, shakumu sema tusi samani, wanasiwa nao viumbe. Sasa inaenda inazoea mpaka ule mtu anakataa waume. Na kuna watoto wa kike wengine wanakuja wachumba anakataa mwenyewe, wakitoka anajutia. Mtoto wa kiume hawezi kukaa na mke, yeye ni uzinifu tu. Jamani, sio wao, tumia mafuta haya asubuhi na jioni paka, na mwili wako utakuwa vizuri, utakuwa soft, nywele itang'aa, wala usio na wasiwasi. Na yanuki vibaya kwamba la, shehe, mbona unanuka kama mganga wa kienyeji? Na utaona watu wanavyokupigania. Kwa hiyo watu wa mikoani, nataka uniambie kinachokusumbua, alafu mimi nakutumia kwenye mabasi. Hii dunia ni kijiji, popote ulipo tupo tunafika. Kwa hiyo usiniulize nitapataje, hiyo sio kazi yako. Hebu naomba kidogo tu wastaarabu, na kuna watu hawajui hata namna kujieleza. Yeye anataka uzungumze naye karibuni dakika 20 kwenye simu. Ndugu zangu, siwezi kuzungumza dakika 20. Hii simu wewe unahitaji na mwingine anahitaji. Umeona eh? Kwa hiyo niwaambie tu kwamba watu wenye matatizo na maradhi mbalimbali tunawasaidia sana. Msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuja kwangu mimi hapa ndio kupata kwako nafuu. Wake kwa waume, wazee na watu wa dini zote na imani zote wanakuja hapa, Mungu anawaponya. Sasa labda nimalizie na kusema kwamba mimi Mwaipopo nazungumza haya kwa uzalendo wa hali ya juu. Na kuna watu wanaumia, wanaomba mimi nife, wanaomba mimi. Lakini haya ninayoyasema katika nchi yetu, maisha tunayoishi nchi yetu ya amani na mshikamano. Tanzania ni nchi moja nzuri sana, wallahi nzuri sana. Unaweza kumkuta tu mtu wa mitaani ana namba ya waziri. Unamkuta mtu mtaani ana namba ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Na mtu anakwama, anampigia kabisa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mheshimiwa, mimi fulani naomba unisaidie shilingi 20,000, na wallahi mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au waziri anamtumia pesa. Njiri. Wewe mkuu wa mkoa kanipa bwana. Hivi nchi gani unaweza kumuomba waziri hela wewe na akakupa? Au mkuu wa mkoa? Tuzungumze ukweli. Na kwa nini wanafanya hivyo? Ni yale maingiliano ya utu na ubinadamu tulioandaliwa Na hayo ni matunda mazuri ya chama cha CCM kilichoandaa vijana. Mimi sio kada wala mpiga debe wa CCM. CCM itajisemea yenyewe huko, mimi wala sina mpango nayo. Lakini naeleza mfumo mzima, hata mfumo wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, mimi nimetembea duniani, wewe kama unataka kuniua wewe niue tu. Mimi nishawahi kutekwa na Al-Shabaab, nimekaa karibuni wiki mbili, niko chini ya ulinzi na watu wabaya kabisa, muda wote wanapita na wewe, lakini Mungu alinusuru, halinipati ila kwa kadari ya Mungu. Lakini kwanza nasema ni Tanzania yangu, ni Tanzania yangu eh? Qur'ani yangu hii hapa, nakuelezeni wazi kabisa. Hii hapa Qur'ani yangu, nitaishika mkono wangu wa kulia. Hii Qur'ani yangu nitaishika mkono wangu wa kulia na nitaitetea popote pale, na sintomdhulumu mtu, na nitasema haki. Fitina kwangu mwiko, unafiki kwangu mwiko, na sintotafuna maneno kwa maslahi ya mtu wala ya watu. Nitasema ukweli kwa maslahi ya taifa langu. Nitaishika Qur'ani yangu mkono wangu wa kulia. Mkono wangu huu wa kushoto nitasimamia haki na kuishika serikali yangu, na niko tayari kwa lolote litakalonifika kwa idhini ya Mungu. Lakini serikali yangu sitakuwa tayari rais wangu adhalilishwe, atukanwe, avunjiwe heshima. Niko tayari kutembea kwa mguu mpaka Dodoma, popote kwenda kuhamasisha watu waache maovu, wamche Mungu, waipende Tanzania na tuipende serikali yetu na viongozi wetu. Sisemi kwa maslahi wala sipo kwa ajili ya kutafuta pesa, wala mimi sio after money. Brother, mimi nalizika kila alichonipangia Mungu ndicho. Siwezi kuwa nakwenda nasema tu ili nipate. Mungu kishanipangia kiwango cha riziki ni hicho. Lakini lazima tufike sehemu tuwe wa kweli na tuwe wazalendo. Hamuijui serikali. Serikali si chombo cha kuchezea. Nataka nikuelezeni, serikali hamzijui. Hamuijui. Na hakuna serikali ya kishikaji, haipo. Hamjui historia ya hii nchi, hamjui. Watu wamepotea maisha yao kwa ajili ya kupigania hii nchi. Watu wameuza uhai wao, wamekubali kuchukua, yani kukatiza maisha ya watu ili mimi na wewe tupate usalama wa nchi. Watu wameamua kukatiza hivi. Mfano wale watu walienda kupigana Uganda, so walienda kuua kule. Unaponiambia Uganda, si walienda kuua askari, si walienda kuua watu kule ili mimi na wewe tupate usalama wa kuishi. Sasa watu kama hao unawafanyia mchezo na wadharau. Serikali kama hiyo imekutetea wewe, unasema haifai. Jamani, hivyo Tanzania kweli tukoje? Askari wetu wametoka wamekwenda Namibia, vijana wetu wamekwenda Mozambique, wamekwenda Kongo. Askari wanarudi kwenye masanduku kwa ajili ya uzalendo, wameiva kwa kupigania Uafrika, kulinda heshima ya taifa la Tanzania. Leo wewe umekula tu, umeshiba, umevimbewa, unaisema serikali kwa mabaya tu, haina mema. Alafu mtu ukisema wewe chawa, wewe chawa. No. Uhuru wa kusema kweli tunao. Naishukuru Tanzania imetupa uhuru mkubwa sana wa kusema. Sasa watu hamjui uhuru wa kusema na uhuru wa uchochezi. Inawakamata watu wanaofanya uhuru wa uchochezi ili tuuane. Serikali haimkamati mtu anayesema. Kusema kwani mbona ni siasa tu, semeni. Kwani mpaka uchochee watu kama kitawaka hautokubali? Sasa hayo ndio pia lazima ukamatwe. Na mimi nasema mtu anayechochea akamatwe. Sisi hatutaki kuona, tunataka amani. Kuna watu hawana upeo wa kuchanganua mambo. Kamateni, tupeni Segerea, wekeni keko. Maji ndio yanajaa kwenye ndoo, jela haijai. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, usikubali kufuga kenge kwenye mtungi wa maji. Mheshimiwa Rais, usifuge kenge kwenye mtungi wa maji. Toa kenge, piga lungu kenge mpaka afe. Ili watu wanywe maji, lazima kenge aondolewe kwenye mtungi wa maji. Ubaya ubaya tu, tutakutana mbele ya safari. Lakini kwenye masuala ya kinchi hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Mimi na watu tunalala na wake zetu ndani tunakoroma. Watu wanalala nje na silaha begani kwa maslahi ya nchi. Rais wa nchi halali na mafaili, halali na watu wake pale Ikulu. Watu wa idara ya usalama wa taifa ambao ndio mdomo wa nchi hawalali. Hii amani unafikiri imejiokota? Kuna watu hawalali, watu wa idara ya usalama, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vyote havilali wallahi. Uhamiaji mipakani hawalali.
Usalama wa taifa walali ndani ya nchi, polisi walali kwa kunilinda mimi na wewe. Jeshi la wananchi liko mipakani halilali. Leo wewe unafikiri ni mchezo? Wewe unataka kujifanya unajua kuliko hivyo vyombo? Tuache jamani. Mimi kwa kweli wanaumia sana mtu anayechezea nchi. Naumia sana. Mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya hili taifa. Naumia sana. Vijana simameni, mtetee nchi. Muiwekee mgongo nchi. Msikubali mtu akavuruga nchi. Na mimi narudia kwa mara ya mwisho, Mungu atusaidie tu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni atusaidie. Siku CCM itaondoka nchi hii, haya ninayosema hapa mtakuja kuyakumbuka. Labda Mungu ameniweka kaburini. Lakini kama nitakuwa hai kwa akili zao vijana Gen Z waluwalu hawa ambao wanapokea kila jambo kwa haraka ya maisha, siku CCM inaondoka nchi hii, sijui Mungu wangu tutaita kuwaje. Mungu ndio anaijua. Mungu wa mbinguni ndio anaijua. Kwa sababu chama hiki ni neema Mungu ametupa. Ni neema kutoka kwa Mungu. Ni neema kutoka kwa Mungu. Nidhamu, nimalize, ni kitu muhimu sana. Hivi mnafikiri hata Mrisho Jakaya Kikwete asingekuwa na nidhamu angefika hapa alipofika? Jakaya alipambana kugombea urais wakati bado kijana mdogo. Alipambana na mzee Mkapa. Kapambana naye kweli kweli. Na inasemekana Jakaya alishinda, lakini akaambiwa akaa pembeni na Mwalimu. Mwache Mkapa aanze, utakuja wakati wako utapata. Mkapa akamteua Jakaya kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Jakaya alikuwa mtiifu, alifanya kazi bila kutegea na alimnyenyekea Rais Mkapa, na Mkapa alimheshimu kijana wake. Anafanya kazi. Sasa mimi nakushauri Polepole, hata kama unataka kuwa rais, Gwajima unataka kuwa rais, yeyote anataka kuwa rais, Polepole. Usiwe haraka haraka, wewe jina lako ni Polepole, nenda Polepole. Usiwe haraka haraka, tulia, tulia, tulia. Taratibu. Malembe malembe, Wakongomani wanasema pole pole, malembe malembe. Usiwe na haraka. Itafikia wakati watu wataona busara zako, hekima yako na uwezo wako. Mungu atakuinua, atakupa kiti cha urais. Basi. Lakini hata wewe wakati wa enzi zako, wakati ukiwa ndio msemaji wa CCM, katibu mwenezi na itikadi, uliumiza watu Polepole. Na kuna watu walifaidika kwa kuwepo kwako na kuna watu waliumia. Hii ndio serikali. Watu wamemsulubisha Gaddafi bwana, kwani wanadamu wana maana? Binadamu hawana jema. Gaddafi wameua, hawana wema. Leo hata umeme wanakosa. Kwani binadamu wana wema? Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana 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 wale watu wa nje kuhusu mafuta tunatuma kwa DHL. Unaweza ukatutumia, ukapiga simu kutumia WhatsApp. Narudia tena, mimi nasoma sana vitabu usiku. Jamaa mmoja huko Ulaya ananiuliza, wewe Ulaya ina maana mwanga? Nikwambie brother, mimi nasoma vitabu usiku. Usiku ndio akili inafanya kazi. Hata kufa wengi wanakufa usiku, na ibada nzito ni usiku. Labda tukwambie kakaangu. Kwa hiyo mimi nalala saa 8. Sasa we kama usiku ndio wakati wa kufanya maasi, kunywa pombe, kuzini, mimi nafanya ibada nzito usiku. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Uchaguzi unakuja, tunahitaji kiongozi mwema ambaye ni Rais Samia, tumeshamuona na wasaidizi wake wote. Mungu uwape nchi katika misingi ya amani, na tumsamehe Polepole, ni kijana ambaye hajitambui. Kazi yetu sisi ni kusamehe, lakini tunatoa masomo haya kama mwongozo. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.